Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shehe wa mkoa wa Simiyu Mahmudu Kalokola amekemea vitendo vya baadhi ya watumishi wa umma wasio waadilifu ambao wamekuwa wakilimbikiza mali kwa maslahi yao binafsi na sio taifa la Tanzania. Shehe Kalokola ameyasema hayo wakati wa swala ya Eid el-Fitri iliyofanyika katika viwanja vya msikiti wa BAKWATA mkoani Simiyu.
Vijana wetu kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tumefika mahala watu wanachukua mali za umma wanazichezea, wanadhani za kwao. Hii vile vile ni kuteremka maadili. Tujitahidi Waislamu, jambo hili halikubaliki. Kwa hiyo ndugu zangu, maadili yamemonyoka, mali za umma zinaliwa, watu wanadhulumiana. Jambo hili halikubaliki katika dini ya Kiislamu. Tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na tujue kwamba sitaulizwa siku ya Kiyama.
Katika hatua nyingine, Kalokola akasisitiza maadili huku suala la mapenzi ya jinsia moja na ulawiti akilikemea vikali.
Maadili yameshuka, hususan upande wa kina mama. Mavazi yetu tumunayo kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, tuvae heshima, heshima ya Kiislamu. Haya ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, ili tuweze kuwa ni watu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wengine waige mfano wetu namna tulivyo tunavyoishi sisi.
Wangapi watu wanazini? Madhambi mangapi leo watu tunafanya? Watu leo wanalawitiana, hata mnyama hajawahi kufanya vile. Leo mwanamume na mwanamume mwenzie anamwendea mwanamume mwenzie, ni mambo ya ajabu. Hivi dume mwenzio naweza kweli kuishi naye nyumbani? Dume mwenzio ana ndevu kama wewe. Mwanamke mwili wake wote ni mapambo, mwili wake unatosha kuwa ni mvuto kwake wewe. Je, mwanamume mwenzio ana mvuto gani? Si shetani mkubwa tu.
Katika hotuba iliyotolewa na mwalimu wa Dar Maarifa mkoa wa Simiyu, Sheikh Ali Isa, akawataka Waislamu kujitathmini kwa matendo yao dhidi ya jamii inayowazunguka.
Ulikuwa unafunga sana, sijda kubwa unaswali sana, inawezekana ulikesha mpaka usiku hulali unaswali wewe, lakini ukasahau kitu kimoja, kutaamiliana na watu. Ni ule muamala, maisha unayoishi, unaishi vipi na jamii inayokuzunguka. Hiyo ndiyo dini, unawafanyia nini? Ukiweza kuishi kisawasawa na jamii inayokuzunguka, utafaulu duniani na akhera. Hata hizi swala, funga, hija zitakuwa na faida, mwisho wa siku zitakusaidia. Kinyume na vile funga unavyojua, swali unavyojua, toa zaka, nenda hija unavyojua, lakini kama utakosea kitu kinachoitwa muamala, kuamiliana katika maisha, kuishi kwa wema na jamii inayokuzunguka, huona hasara kubwa. Subiri hadithi hii ije kufunge mapingu siku ya Kiyama.
Waumini wanajitathmini na hotuba iliyotolewa. Na vipi kuhusu malezi ya watoto wao?
Salama. Kutokana na mawaidha ambayo tumehusiwa na imamu wa hotuba ya leo kwamba Waislamu tujitathmini kutokana na kile ambacho tumekifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambako tulikuwa tukisaidiana, tukikaribishana, tukihurumiana. Sasa tujitathmini kwa yale ambayo tumeyafanya na tudumu nayo katika maisha yetu yote, na isije ikawa tu ni kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamedi Shabani. Naishi mtaa wa Bumbilio, kanisa la karibu na kanisa la Ukombozi. Kuishi na watu vizuri, kuwasaidia, kuwapenda, kuwajali kwa shida na raha.
Yanayoendekeza masuala ya ushoga. Tumezuiliwa sana na tumeaswa, tumeambiwa tuende tukawatunze watoto wetu, tukawalinde watoto wetu, tukaweke watoto wetu katika maadili mema, maadili ya dini, ili wasiende kujiunga katika masuala mabaya, masuala ya ushoga ambayo yanakwenda kuliharibu taifa letu.
Allahu Akbar.
PBTV ni yetu sote.